Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Kishki TV popote pale ulipo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa bado tungali katika jiji hili la Kuala Lumpur hapa nchini Malaysia, baada ya siku ya jana kufanikisha kuhitimu kwa shekhe wetu dai wa kimataifa Sheikh Nurdeen Kishki, tukiwa hapa Kuala Lumpur, familia za Watanzania ambazo zinaishi katika mji huu wa Kuala Lumpur wameamua wenyewe sasa kufanya tafrija kwa ajili ya Sheikh Nurdeen Kishki. Tafrija hii inafanyika hapa katika mtaa huu wa Jalan Ampang ambao unapatikana hapa katika jiji hili la Kuala Lumpur, Malaysia, na hapa ni katika mgahawa maarufu sana katika jiji hili la Kuala Lumpur wa Wad Hadhar al-Maut. Ni mgahawa ambao tafrija hiyo itafanyika. Kando ya tafrija pia, maanake kwamba chakula cha mchana tutakula pamoja na familia za Watanzania ambazo zinaishi katika mji huu. Kama haitoshi pia, yumkini Sheikh Nurdeen Kishki akatumia nafasi hiyo pia kuweza kutoa nasaha zake chache sana kwa familia ambazo leo zimekutana, msafara ambao umekuwa ukiongozwa na mwenyekiti wa Watanzania Brother Muhammad Rajab. Yeye ndiye ambaye amesimamia hiyo, ameandaa hiyo kupitia familia zote ambazo zinaishi hapa Kuala Lumpur, Malaysia. Mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera yuko Ramadhani Komaji. Tukashuhudie yale ambayo yatajiri katika tafrija hii. Asante.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai na uzima. Na pia nichukue fursa hii kumshukuru mgeni wetu Sheikh Kishki pamoja na wasaidizi wake Sheikh Abdallah, Sheikh Mashi pamoja na Sheikh Rama kwa kututembelea, lakini pia kwa kuja kulitimiza lile ambalo sisi tulikuwa tukiwa na hamu nalo, na yeye kuchukua cheti chake cha master. Lakini pia niwashukuru Watanzania wote ambao wamejitokeza kwa siku ya leo, na pia niomba nichukue nafasi hii niombe radhi kwanza kwa shughuli yetu kuchelewa kuanza, lakini pili kwa sababu ya idadi ya watu, na hii yote inatokana na hii ni siku ya kazi na wanafunzi ambao ni wengi hapa Malaysia, wengi wao wako katika shughuli zao za masomo, na kesho ni holiday ya tarehe 25. Tunajua watu walikuwa tayari wameshapanga ratiba zao mbalimbali za kwenda katika maeneo mbalimbali. Nasi wakazi pamoja na wanafunzi wa hapa tukasema tuchukue nafasi hii ya adhimu, kwa sababu shekhe ni mtu wa watu, lakini shekhe pia ni mtu wetu. Tukasema sadaka huanza nyumbani. Kama hapa ndipo alipokuja akachukua cheti, basi na sisi tuna haki ya kumfanyia tafrija japo ndogo. Na kwa niaba ya wakazi wote wa hapa tunaomba shekhe upokee tafrija hii kwa udogo wake. Na kwa sababu hizi ndo mbawa zetu zinavuruka. Najua ukifika nyumbani huko tafrija zitakuwa kubwa na mambo yatakuwa makubwa makubwa, lakini mambo makubwa huanza na madogo, na hili ndo dogo lao. Kwa hivyo tunakushukuru kwa kutupa muda wako, lakini tunakushukuru pia kwa wepesi wako wa kuamiliana na vijana wetu. Kwa hivyo tutaomba tupate neno lako, dua zako kwa watoto wetu hawa. Mungu awanyooshe, awaongoze, awajalie nao wafate nyayo zako. Unaelewa? Kwa sababu hayo unayofanya yanashajihisha vijana wetu, na ndio kwa maana tukasema kama jumuiya hapa ni vizuri tuwaite vijana wetu wakae wakuone, nawe uwapatie maneno mawili matatu na dua zako. Mimi mwenyewe binafsi ni shahidi wa dua zako Sheikh, ukizipiga hasa inshallah Mwenyezi Mungu anazipokea. Kwa hivyo tunaomba inshallah tujalie kwenye hilo, na nichukue nafasi hii sasa kukushukuru na kukukaribisha utupatie maneno mawili matatu kabla ya kuanza chakula inshallah. Sheikh, tafadhali.
Rahmatullahi wabarakatuh. Watoto wazuri, hamjambo? Au Kiswahili mshasahau? Hamjambo? Mambo?
Mashallah, kumbe bado Kiswahili kipo. Wallahi ni furaha kubwa kwangu kuonana na nyinyi, lakini kubwa kilichonileta nafikiri mmepata kusikia. Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kujiunga na chuo Al-Madinah International University, degree ya kwanza ya da'wa na usuluddin, lakini ile sikuja kuichukua, ile walinitumia, na hii ya pili ya master ya da'wa ndio nikalazimika kupitia walimu wangu na jamaa na ndugu na marafiki kwamba sasa usiishie kutumiwa, tunaenda ukaifuate we mwenyewe. Kwa hiyo nimeingia hapa tarehe 20 na natarajia kesho kurudi nyumbani inshallah. Nina furaha kubwa isiyokuwa na kifani kwa mapokezi yenu mazuri. Nitumie fursa hii niwashukuru, lakini nimshukuru zaidi Sheikh Muhammad, huyu ndugu yangu namwombea dua nyingi sana. Yeye ndio aliyenipokea kuanzia airport na ameacha shughuli zake, mambo yake, kila pahala yeye ndo ananipeleka. Sina la kumlipa zaidi ya kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala amfurahishe duniani hadi akhera. Baada ya kusema hayo, pia na nyinyi nawashukuru kwa kukutana katika eneo hili, walau tupate chochote kitu. Lengo ni kukutana, kuonana, kufahamiana. Huenda baadhi yetu kule nyumbani tulikuwa hatufahamiani, hata Sheikh Muhammad tulikuwa hatufahamiani tangia nyumbani, nimekuja kufahamiana naye hapa na ameshakuwa ndugu. Hali kadhalika na nyinyi mshakuwa ndugu. Kwa hiyo mimi na nyinyi ni kitu kimoja. Mimi natangulia kurudi nyumbani kesho, na nyinyi wakati wote mkija kwa lolote, mimi ni ndugu yenu, niambieni, tuko tayari kushirikiana kwa hali na mali kwa maslahi ya Uislamu na Tanzania kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, Waarabu wanasema la kalam inda at-ta'am, hakuna mazungumzo tena mbele ya chakula, na chakula kimekusha wekwa mbele yangu. Sina zaidi tu ya kumshukuru Allah kisha na kuwashukuru nyinyi, lakini namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi nyinyi na awahifadhie familia zenu, watoto wenu, watoto wazuri hawa ambao ninawaona bila shaka uwepo wao hapa ni juhudi za wazazi wao. Wazazi wamejinyima maskini, wamejihini kuhakikisha kwamba wanawaleta watoto wao kuja kupata elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hawa watoto wenu wawe kama mnavyotaka nyinyi na kama anavyotaka yeye. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde watoto wetu, awahifadhi, awaongoze wawe watoto wema kwa wazazi wao, jamii yao na nchi yao kwa ujumla, lakini pia wawe watiifu kwa Mola wao Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafurahishe duniani hadi akhera. Allah akupeni kila mnachokitaka, awaepushe na msioyataka. Allah atimize ndoto zenu. Allah kufanyeni uwepesi mambo yenu yote, na kama alivyotukutanisha katika meza hii ya chakula leo hapa, basi atukutanisha siku ya Kiyama katika pepo ya Firdaus ya juu kabisa, sisi na watoto wetu na familia zetu na wazazi wetu kwa ujumla. Allahumma amin wa sallallahu wasallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan. Ahsantu. Ahsantu habibi, jazakallahu khair.
Hafla fupi ya familia za Watanzania ambao wanaishi hapa Kuala Lumpur Malaysia, pamoja na baadhi ya wanafunzi ambao wako hapa imemalizika. Ilikuwa ni hafla fupi tu, umeishuhudia. Tuzungumze na baadhi ya Watanzania ambao wako hapa Kuala Lumpur Malaysia, wanazungumziaje pia, lakini juu ya kile pia ambacho Sheikh Nurdeen Kishki amekifanya. Hapa niko na brother yetu, atatuambia jina lake na yale ambayo tutakwenda kumuuliza hapa. Brother, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako kakangu?
Njema tusijui wewe, habari za Tanzania.
Mimi niko safi alhamdulillah. Tanzania tuko vizuri kabisa. Kwa faida ya mtazamaji, tuambie brother, unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Dr. Hamadi Mohamed, ni mkazi wa Zanzibar, Tanzania.
Okay.
Kuala Lumpur Malaysia, tangu muda gani uko hapa?
Nipo hapa nimekuja kwa kusoma master, nikamaliza, nikarudi, nikafanya kazi, nikarudi kwa kufanya PhD. Na sasa hivi mke wangu anasoma, nimekuja kumsupport tu nikiwa na likizo ndogo tu.
Mashallah. Tuzungumzie kuhusu hichi ambacho tumekifanya kama Watanzania kwa pamoja. Tumekutana na siku ya jana tulishuhudia dai wa kimataifa Sheikh Kishki akipata cheti chake cha masters katika usulu dawa. Lipi ambalo unalo, lakini kwa ufupi ya hafla makutano hayo ya siku ya leo, ingawa ni ya muda mfupi sana, unayazungumziaje?
Kwa hakika ni pongezi kwake kwa kufanikisha, haikuwa rahisi. Ni changamoto ya hapa na pale unapokuwa mwanafunzi, kwa sababu sote tumeshapitia hapo, basi changamoto tunazielewa. Lakini ni kumpongeza kwa historia yake, kasema amemaliza digrii yake ya kwanza na sasa amekuja kuchukua shahada ya digrii ya pili, tayari ameshamaliza. Kwa hiyo nampongeza.
Shukran sana. Tumalizie brother na jambo la mwisho, wito wako sasa. Malaysia unaitazamaje? Fursa za kusoma kwa Watanzania ambao pengine wanakutazama sasa hivi, kipi ambacho ungeweza kuambia kuhusiana na fursa za kimasomo ambazo yumkini zinapatikana hapa Malaysia na Watanzania hatujui hali ikoje pengine,
Ya kwanza ni washajiishe ndugu zangu Watanzania wenzangu waendelee na masomo popote pale walipo, basi kutafuta elimu ni kitu cha msingi sana, nadhani hata kwenye hadithi zimesema. Lakini vile vile kwa waliokuwa wanaweza wakajitutumua kifedha, basi kwa kweli hapa unaweza ukasoma kwa njia zote. Unaweza ukasoma kwa njia ya vitendo, tofauti na sehemu nyingine ambapo unaweza ukawa ni vitu tofauti, lakini hapa una elimu yote. Kwa mfano umeweza ukamuona Sheikh Kishki amemaliza digrii yake ambayo pengine ni kwa fani tofauti. Fani ziko nyingi sana na unaweza ukajipatia hapa kwa gharama ambazo hata sehemu nyingine ambapo unaweza ukaenda, basi unaweza ukawa hapa ni rahisi zaidi.
na uandishi wa habari pia unapatikana hapa.
Kila kitu kwa kweli hapa.
Itabidi tuje basi tuje kupiga, tuje kuongeza vitu kidogo.
Karibu sana. Nadhani utakapokuwa kuna wataalamu ambao wanadili na masuala hayo, tunaweza tukakuongoza tu. Hata sisi tulipokuja tuliwapata hao wataalamu. Haidhuru, unaweza ukaingia online na kupata ile kozi ambayo unaweza ukahitaji kuifanyia kazi ama kuisoma.
Mimi nakushukuru sana brother, kila kheri.
Asante sana.
Haya, miongoni mwa watu pia ambao walikuwepo hapa katika hafla hii fupi ni ndugu yetu hapa brother Makame. Atatuambia Tanzania kule anatokea maeneo gani, yupo hapa kwa muda gani na anafanya nini hapa Kuala Lumpur. Bro, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Yako bana.
Salama kabisa.
Niambie kwa faida mtazamaji, Makame nani?
Naitwa Makame Juma Makame, natokea Dar es Salaam, Kinondoni, especially Mwananyamala ndo kwetu. Nipo hapa Malaysia kwa muda wa miaka 12 sasa. Nimesoma hapa na nilifanikiwa kupata kazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni mfanyakazi, nimeajiriwa hapa Malaysia.
Tuambie hafla unaizungumziaje? Tumekutana leo, Sheikh Nurdeen Kishki amefika na ameonana na nyinyi wabongo wenzake. Hisia zako zikoje kwa hili?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Swala la kwanza ni kwamba wengi wetu sana ndio tumezoea kuwaona mashehe nyumbani, kwamba ukiwa huku ni kuwaona tu online kwenye video, lakini nashukuru ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa busy, amejenga muda wake, japokuwa ni dakika chache, na nadhani lisali moja kutokea na saa zake, na tunashukuru sana. Na ningeomba pia kwa wengine ambao wana mashehe wengine, pengine kama watapata muda, tuko wengi huku wa Tanzania, nafikiri tunahitaji na saa zao watu elimishe katika masuala ya dini inshallah.
Asante sana Sheikh Makame bwana. Kila kheri bwana.
Nashukuru sana. Asante.
Tumalizie na brother mwingine hapa ambaye ni miongoni pia mwa wale watu ambao walikuwepo katika hafla hii fupi ya dai wa kimataifa Sheikh Nurdeen Kishki. Mzee wangu, kwema?
Naam. Kwema kabisa.
Niambie kwa faida ya mtazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Idi Marugujo, niko hapa Malaysia kwa masomo ya digrii ya uzamivu katika chuo cha IUMW, yani International University of Malaya and Wales.
Una muda gani hapa tangu umefika?
Na huu ni mwaka wangu wa 4 na ndo namalizia sasa digrii yangu ya uzamivu. Kwa hiyo muda wowote nitawaiteni kwenye graduation.
Asante sana. Sisi tutakuja ukituita tutaitika insha Allah. Sawa. Tuzungumzie hii hafla fupi. Nimekutana na Sheikh Nurdeen Kishki ingawa kwa muda mfupi. Wewe kama umepokeaje hii Sheikh kuja kukutana na nyinyi, kuzungumza, tukapata lunch pamoja?
Kwa kweli mimi nimefurahi sana. Hafla hii imekuwa ni fupi lakini imefana sana. Kwa tumepata kufahamiana na sisi, na kama mimi niwakaribishe tena. Karibu sana.
Shukran. Hafla fupi ya kumpongeza dai wa kimataifa Sheikh Nurdeen Kishki kutokea nyumbani Dar es Salaam Tanzania imemalizika hapa Katika mgahawa huu wa Wahdi Hadhar al-Maut ambao wenyewe unapatikana hapa Jalan Ampang katika mitaa hii ya Kuala Lumpur, ndani ya nchi hii ya Malaysia. Ilikuwa ni furaha kubwa kukutana na ndugu zetu wa Tanzania wenzetu ambao wako hapa Malaysia kimakazi na kimasomo pia. Na mimi mtazamaji, nawe pia umeweza kufurahia hichi ambacho kimefanywa na Watanzania wenzetu ambao wanaishi katika mji huu wa Kuala Lumpur hapa Malaysia. Kufikia hapa mimi sina la ziada. Asante kwa wote ambao walikuwa nami. Nyuma ya kamera alikuwa Ramadhani Komaji, mimi naitwa Abdullahi Mwana Maalimashi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, sama sama.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.